Kubwa ambalo ningependa niwaase basi ni kuona tunawalea watoto wetu katika mazingira yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza katika Qurani yetu, nini tunatakiwa tufanye, lakini katika malezi. Na nilianza kusema tangu asubuhi kama kuna jambo ambalo sasa hivi linakuwa linaondoka katika malezi ya vijana wetu. Sasa hivi tunawalea watoto kidijitali, hatuwalei kwa yale malezi ya zamani. Kwa hiyo hata athari yake inajionyesha haraka. Ndio maana sasa hivi unaona kuna mambo mengi ambayo yanahusiana na utovu wa adabu, sijui ubakaji, sijui nini, yote ni kutokana na malezi kuwa yana kasoro fulani. Lakini yote kwa yote tunahitajika tuhakikishe tunawalea katika mazingira ya Kiislamu, lakini katika silka na mila za Kizanzibari. Zanzibar tunachostarehe moja, East Africa yote tunazungumza Kiswahili, lakini Zanzibar tuna silka zetu na tabia zetu za kitamaduni zetu za ndani. Zikifuatwa hizo, mambo yote yanaenda vizuri. Kuanzia Qurani, sisi wakati tunasoma ilikuwa huwezi kuanza darasa la kwanza kama hujasoma Quran class. Kwa hivyo kwanza unaingia skuli tu ambako unaenda kwenye mchanganyiko, basi tayari umeshasoma mwaka mzima Qurani. Ilikuwa unasoma Qurani, Kiarabu, dini. This time yale masomo hayapo. Mimi naweza kusema pia yanachangia kuona mambo mengine yanakosa utizamaji mzuri na maadili yanaondoka kwa sababu hiyo.
Kikweli mashindano yamekwenda vizuri tofauti na tulivyotarajia, kwa sababu mwaka jana hata ile kiwango chetu kilikuwa chini cha juzuu, lakini mara hii tumeweza kufikisha juzuu 30 katika jimbo letu, na alhamdulillah watoto wameshiriki vizuri.
Na ni kweli katika watu walio na hali mbaya ni walimu. Sisemi walimu wenyewe, nasema jimbo la Chumbuni. Wamenijia kwa mwalimu Hamisi, wewe mwenyekiti utakapoa simu yako, ngamba simu yangu laini zote zile sasa leo halina. Wakanicheka. Walimu wamenikumbusha kwamba tulikuomba kwamba tunahitaji tupate sehemu maalum ya kufanyia kazi zetu ofisi, na ukatuahidi, na eneo lipo, na tukachangishana sisi wenyewe kama vyuo, lakini kwa kauli yako ukasema pesa zirejeshwe vyuoni. Kwa hiyo tunakukumbusha kwa sababu tunajua una mengi, na ingekuwa kama hiyo ungekuwa tayari kushatujengea. Kwa hiyo tunakukumbusha hilo swala kwa niaba ya walimu wa vyuo vya madrasa vilivyoko chini yako wewe katika jimbo lako la Chumbuni, tufikishie salamu zetu za dhati kwa mama yetu Mama Samia, mwambie hatuache kumkumbuka na tutaomba dua zaidi.